Kidogo kwa habari ya kijana na utii. Hebu sema kijana na utii. Utii ni nini? Naomba mtu mmoja anyoshe mkono aseme. Karibu.
Jinsi ninavyofahamu, utii ni unyenyekevu. Unyenyekevu ni kuagizwa labda kwa mtu aliyo juu yako au kwa serikali au kwa kiongozi yoyote ule, ni unyenyekevu. Ndio maana ya utii ninavyofahamu.
Utii ni unyenyekevu. Okay. Mheshimiwa pale nyuma, peleka maiki pale.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninavyoelewa kutii ni kufuata sheria, kanuni na utaratibu bila shuruti.
We polisi, makofi kwa Bwana Yesu, ubarikiwe sana. Hapa hapa. Kufuata sheria, kanuni na utaratibu bila shuruti
Utii mimi ninavyoelewa ni kutekeleza jambo ambalo umeambiwa kulifanya kati ya mkubwa na mdogo.
ni kutekeleza jambo ambalo umeambiwa kulifanya. Utii ni aina ya mwenendo ambayo mtu anafuata maelekezo au maagizo ya wazi aliyopewa na mwenye mamlaka. Sasa unafuata na kutekeleza, moja kwa kupenda, ndio Bwana amesema kwa hiari, lakini mara zingine hata kwa kutokupenda, maana yake unatiishwa. Mungu na asifiwe. Zaburi ya 119 mstari wa 9. Zaburi ya 119 mstari wa 9 inasema hivi: ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Anaposema ni jinsi gani kijana aisafishe, kinachosafishwa huwa kimechafuka, si ndio? Vijana, si ndio? Ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Maana yake njia za vijana zinahitaji usafi. Njia za vijana zinahitaji maboresho. Njia za vijana zinahitaji matengenezo. Sasa Daudi anasema ni kwa jinsi gani usafi huu ufanyike? Anatoa jibu, anasema ni kwa kutii. Mtu mmoja aseme kutii. Sema kwa afya, kutii. Kwa kutii akilifuata neno lako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kuna wakati wanafunzi wa Yesu walimwijia akiwa amewatuma wawili wawili waende kule ambako alikusudia yeye kwenda. Na waliporudi, Biblia inasema walirudi na furaha kubwa. Wakamwambia hivi, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yesu akawaambia, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii. Kwa lugha nyingine, pepo hana option, hana uchaguzi. Linapotamkwa jina la Yesu lazima atii. Mara zingine hata kama chombo kinachotamka hilo jina chenyewe sio kisafi, lakini jina la Yesu huwa linajisimamia. Kwa hiyo ile hali ya mapepo peke yake kuwatii isiwachukue na isiwababaishe. Kwa lugha nyingine, utendaji wa karama na vipawa visikuchukue sana na kukubabaisha sana. Yesu akasema la msingi ni moja, jina lako liwe limeandikwa mbinguni. Kwa lugha nyingine, wewe ni mtii kwa Mungu kiasi gani? Sio tu unafurahia namna ambavyo pepo wanatii mamlaka ya jina la Yesu, Cha kwanza ni wewe ni mtii kiasi gani kwa mbingu, hata jina lako liandikwe mbinguni. Hilo ni jambo la kwanza. Hebu sema amina. Sema amina yenye afya. Ni kwa jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Daudi anasema ni kwa kutii, akilifuata neno lako. Luka 2:52. Luka 2:52. Imeandikwa namna hii: naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Hebu tusome kitabu kingine kimoja tuunganishe kitu fulani hapo. Filemoni 1:21. Filemoni ni miongoni mwa vitabu ambavyo vina bahati mbaya ya kutokusomwa mara nyingi kanisani. Mara ya mwisho lini umemsikia mchungaji wako amesema fungua Filemoni? Wengine tangia umeokoka leo ndio umesikia fungua Filemoni. Na wengine mpaka waende kwenye yaliyomo ili wampate Filemoni. Wengine wanaangalia Agano la Kale. Yaani kuna vitabu kama vile vilikosea njia hivi, lakini na vyenyewe vimo. Paulo anamwandikia Filemoni mwanafunzi wake. Huyu bwana alikuwa ni mfanyabiashara tajiri, na alikuwa na mtumwa wake alikuwa anaitwa Onesimo. Na huyu kijana Onesimo inaaminika kwamba aliiba kwa bosi wake akakimbilia Rumi. Na miaka hiyo mtumwa hakuwa mtu, mtumwa alihesabiwa kama bidhaa, kama kitu. Kwa hiyo bosi aliponunua mtumwa wa kumfanyia kazi, aliruhusiwa kumfanyia chochote alichojisikia na hakuweza kushtakiwa wala kuulizwa. Mtumwa alikuwa kitu. Na mojawapo ya adhabu ambazo mtumwa alipata kwa kuiba au kwa kumkosea bwana wake ilikuwa ni kifo, na hakuna anayehoji. Huyu dogo alipoiba akakimbia, maana alijua kuna kifo. Alipofika Rumi, na wakati huo Paulo anahubiri kule Rumi, amefungwa jela. Huyu dogo alipofika Rumi na kwenye akayakoroga akafungwa, wakakutana jela pamoja na Paulo. Na Paulo alipohubiri Injili, kijana Onesimo akaokoka. Alipomuuliza historia yake, akasema anatokea, nafikiri ilikuwa ni maeneo ya Kolosai, kitu kama hicho. Nilikuwa mtumwa wa mtu mmoja anaitwa Filemoni. Paulo akamwambia, Filemoni ni mwanafunzi wangu wa Injili. Na ilipofika muda Onesimo anatoka jela, Paulo akampa Onesimo barua ya kuja, kama hakumpa Onesimo alimpa Epafras barua ya kwenda kwa Filemoni hii kumtaarifu kwamba yule dogo aliyekuibia sasa ni kiumbe kipya. Umpokee si tu kama mtumwa, lakini mpokee kama ndugu katika Kristo Yesu. Sasa mstari wa 21 Paulo anamwambia Filemoni namna hii: kwa kuwa na kuamini kutii kwako, ndiyo maana nimekuandikia nikijua ya kuwa utafanya zaidi ya hayo ni yasemayo. Na pamoja na hayo uniwekee tayari mahali pa kukaa, maana nataraji ya kwamba kwa maombi yako mtajaliwa kunipata. Ukiendelea kusoma hii barua, maeneo mengine Paulo anasema ninakuomba umsamehe huyu kijana, lakini kama kuna lolote anadaiwa, mimi Paulo nikitoka nitalipa, lakini usimdhuru kijana, umpokee. Maana mamlaka ya bosi ilikuwa ni kuweza kutoa hukumu ya kifo kwa mtumwa na hakuna aliyeweza kumuuliza. Lakini Paulo anamwambia Filemoni, ninakuamini kutii kwako, ikiwa na maana kwamba pamoja na kwamba ninakuomba, ninajua ndani yako kuna utiifu Ombi langu halitapokea hapana, litapokea ndiyo. Mchungaji wako anapokupigia simu, hebu anakuambia hebu naomba uje, ni kama ombi, lakini anajua ndani yako ombi la bosi wako ni agizo. Kwa kijana anayejua malezi na anayejua kuongozwa, mchungaji anaposema hebu naomba uje mara moja, hilo sio ombi, ni agizo. Ametumia lugha ya staha ili na wewe ujisikie vizuri kuheshimiwa, na anatambua uhuru wako wa kukubali au kukataa. Na sisi wa Pentekoste huwa hatuna jela, lakini anaposema naomba uje, naomba ufagie kanisa, naomba ufanye hiki, hilo ni agizo, akijua utatii, maana ni kijana uliyefundishwa. Hawasemagi amina siku hizi. Hebu sema amina yenye afya. Mgeukie jirani yako muulize, wewe ni mtii kiasi gani? Mahali fulani nikafundisha nikasema, vijana unapaswa ujifunze kujifunza kuongozwa. Iko hivi, ujifunze kujifunza kujiongoza kuongozwa. Yaani wewe mwenyewe ujijengee ndani yako tabia ya kujiongoza wewe kuongozwa na mtu mwingine, awe ni shemasi wako, awe ni kiongozi wa vijana, kama kuna makanisa yale ya nyumbani, awe ni kiongozi wa kanisa la nyumbani, awe ni mchungaji msaidizi, awe ni mzee wa kanisa. Ujiongoze kuongozwa. Wewe mwenyewe ujijengee tabia ya kujitiisha kuwa mtiifu. Inapotoka external force, unapoongozwa kutoka nje huwa inaumiza, maana ndani haujatii. Lakini unapoongozwa kutoka ndani ukiwa umetii kutoka ndani, utaongozwa huku na wewe unafurahia, maana umeshajiweka chini ya mtu mwingine tayari kuongozwa na kupewa maelekezo. Kama kuna kizazi kigumu kukiongoza ni kizazi tulicho nacho. Watu hawataki kutii. Lakini Daudi anasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Unajua njia yako ndio inayokupeleka kwenye hatima yako, kwenye destiny yako. Ninaongea na vijana mahali hapa. Unataka ufike kwenye hatima iliyo nzuri, key mojawapo, ufunguo mojawapo wa muhimu sana, jifunze kutii. Yesu ni Mungu, lakini jiulize, Biblia inatuambia hapa aliendelea katika hekima na kimo akipendeza Mungu na wanadamu. Na Biblia sehemu nyingine inasema baada ya kuwa wamemtafuta siku tatu, walipompata, walipoondoka naye, Biblia inasema akaenda na wazazi wake naye akawatii. Jiulize swali hapa. Yesu ni Mungu. Yesu ndiye aliyeumba Yusufu, Yesu ndiye aliyeumba Mariamu, lakini akawa mnyenyekevu mpaka akaingia kwenye tumbo la yule aliyemuumba, na yule mama miezi 9 ilipofika akaenda kupush, akazaa Mungu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Anamvalisha nepi Mungu. Umeshawahi kuwaza hiyo? Jigi jigi jigi. Nani? Mungu. Mwa. Anambadilishia diapers. Anatambaa Mungu. Anatembea, anaanza kuongea. Yesu. Mama, niletee mwiko, anapeleka. Niletee kitunguu, anapeleka. Muumba wa mbingu na nchi anakuwa mtii kwa kiumbe alichokiumba. Mgeukie binti mwenzako muulize, wewe ni mtii kiasi gani kwa mama nyumbani? Kuna watu hapa tukiita mama zenu tunasema tafadhali mama tuambie, tupe profile ya binti yako. Mungu wangu. Akawatii. Kijana ni mtii kiasi gani kuanzia nyumbani mpaka kanisani? Kuna vidunia vyetu ambavyo tumejitengenezea nyakati tulizonazo ambavyo hatutaki vifikike. Na kadiri ambavyo unaunda kadunia yako na hautaki ufikike, ndivyo ambavyo una block baraka zako na njia yako kuelekea hatima yako inajaa takataka na inakuchelewesha kufika kwenye hatima unayoitaka. Juzi jana tumeongea habari ya ndoto za maisha, namna gani utaifukuzia ndoto yako, namna gani ndoto yako Itimie. Na Mungu anataka akubariki, lakini njia kuelekea hatima yako lazima iwe safi. Mnanisikia waheshimiwa? Mnanisikia vizuri? Wadada, mnanisikia vizuri? Ni kwa jinsi gani kijana aisafishe njia yake ili kuelekea hatima yako? Utii ni ufunguo mojawapo wa muhimu sana. Hebu mtu mmoja aseme amina mara nyingi. Muulize jirani yako, bado unaelewa? Utii ni wa muhimu sana. Naomba useme utii. Yule mwana mpotevu ambaye tunamuita, jana niliwaambia, sio mimi sisemi mwana mpotevu, nasema ni wana wapotevu. Wote wawili, yeye na kaka yake walipotea. Mmoja alipotelea nje, mwingine alipotelea ndani. Huyu jamaa aliporudi anamwambia baba yake, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu. Kuna mahali ambako kama unajua ulianzia kuyakoroga, Mungu anataka urudi pale kwenye eneo hilo ulikokoroga, ukaanzia hapo kuendelea mbele. Haleluya. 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 Kwa nini Yesu alikirimiwa jina lipitalo majina yote? Kwa nini? Kwa nini Yesu alifanikiwa kukifanya kile Adamu wa kwanza hakuweza kufanikiwa kukifanya? Ufunguo mmojawapo ni utii. Biblia inasema alinyenyekea mpaka mauti, naam mauti ya msalaba. Na kwa jinsi hiyo, mtu mmoja aliongea unyenyekevu hapa. Kwa jinsi hiyo Mungu alimwadhimisha mno. Unafahamu maadhimisho? Yaani pakiwa kuna maadhimisho, kuna maandamano, kuna kwaya, kuna uimbaji, kuna hotuba, kuna mbwembwe nyingi. Maadhimisho maana yake mbingu zilisimama kumwadhimisha Yesu, na katika maadhimisho hayo Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Ha! Napenda nifikie level hiyo ya Mungu kuweza kuniadhimisha. Unakumbuka Mungu anamwambia Shetani, unazunguka zunguka duniani, umemuona mtumishi wangu Ayubu, mwaminifu na mnyenyekevu, aliyeepuka uovu. Mbingu zinaweza zikashuhudia nini kwa ajili yako leo hii? Nikawaambia mabinti wakati fulani, unakaa vizuri na Mungu, unakuwa mnyenyekevu na mtiifu, mpaka mbingu zikifanya kikao zinakuchagua wewe kwa kazi maalum. Mbingu zinakaa zinasema, ni nani anaweza kubeba Mungu kwenye tumbo lake? Mbingu zinasema kuna binti mmoja pale Nzega anaitwa Mariam. Malaika Gabrieli anakuja anasema, salamu uliyepewa neema na Bwana, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu kwa unyenyekevu wake anasema, salamu hii ya namna gani? Nastahili kweli? Malaika anamwambia, usiogope Mariam, maana umepewa neema na Mungu. Wadada wa Nzega, Mungu amewapa neema. Sinaona amina yako ilivyopinda. Wadada wa Nzega, Mungu amewapa neema. Kama unajua umepewa neema, hebu sema amina iliyoshiba. Ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu anataka afanye kitu duniani, alete mapinduzi duniani. Ni nani wa kuweza kubeba kusudi la Mungu chini ya jua? Binti Mariam anapokea uchaguzi huo kutoka kwa Bwana. Mungu anaweza kukuamini kwa kipi wewe kama binti? Mungu anaweza kukuamini kwa kipi wewe kama kijana? Na Mungu anapokuja kwako anaangalia kwa jinsi gani wewe ni mtiifu. Hapo tu. Na kama kuna kitu shetani amefanikiwa kwa Wapentekoste, ametupiga bao ni eneo moja, kuweka gepo kati ya washirika na watumishi. Na kumbe tukijiungamanisha na watumishi wanaotulea na tukawa watiifu, ndio mwanzo wa kutoka. Uliza mchungaji yeyote ambaye amenilea mimi. Kuna Pastor Maziko yuko Samora hapo, kuna Bishop Ngasa yuko Shinyanga, kuna Mzee Daninga yuko Bariadi. Uliza wote walionilea. Wote walionilea siku nimetoka mikononi mwao kwenda kwenye utumishi, walilia machozi na waliniombea sana na walinibariki. Nilijifunza kujiongoza, kuongozwa na kuwa mtiifu kwa Mungu Jifunze kuwa mtiifu kwa Mungu na kwa wanadamu, kwa viongozi wanaokuongoza. Na utii wenyewe ni katika Bwana. Naipenda story moja ya vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Biblia inawasifu. Ukisoma kitabu cha Danieli pale mwanzoni, wanasifiwa wa vijana. Walikuwa na hekima. Hekima ni nini? Uwezo wa kuamua na kutenda kwa busara. Mtiifu yeyote ni mtu ambaye ana maamuzi, ana uwezo wa kuamua na kutenda kwa busara. Vijana hawa walikuwa ni wenye hekima na walikuwa very bright, walikuwa na akili sana, pamoja na Daniel. Nebukadneza mfalme wa Babeli alipovamia Israel, aliagiza watu wake wakamate vijana wenye akili na hekima, waletwe waje wasimame mbele ya mfalme, waweze kusaidia, hekima yao iweze kusaidia kujenga Babeli. Na wanahistoria wanasema Waisraeli walipopelekwa utumwani Babeli kwenye ile miaka 70, ingawa ilizidi kidogo, kwenye hiyo miaka 70 ya utumwa wa Babeli, uchumi wa Babeli uliinuka sana kwa sababu ya Waisraeli walikuwako ndani hapo, wale wenye hekima. Nikuulize kijana, ukikabidhiwa jukumu kama kijana, tutaona maendeleo. Umeajiriwa mahali, kwa sababu ya uwepo wako mahali hapo, tutaona maendeleo. Bosi wako ana sababu ya kujivuna. Kanisani ukipewa jukumu kama kijana, wachungaji, viongozi wana uwezo wa kujivunia wewe kuwako kwako kanisani kama kijana. Wanaona kitu ndani yako. Pale kanisani kwangu nina vijana ambao kabisa nikipiga simu nikampa jukumu, najua baada nikija kupiga simu baadaye atanipa matokeo ambayo niliyatarajia, pengine na zaidi ya matarajio niliyokuwa nayo. Vijana oye! Vijana safi! Vijana juu! Vijana hawa wakapelekwa Babeli. Uchumi wa Babeli ukastawi sana. Nebukadneza akaweka Danieli kuwa waziri mkuu ndani ya Babeli. Na Biblia inasema Danieli akawasemea vizuri Shadrach, Meshach na Abednego. Na alipowasemea vizuri kwa mfalme, mfalme akawachukua akawaweka kwenye kabineti yake, wakawa miongoni mwa mawaziri wake. Na Biblia inasema wakafanya vizuri sana kuliko mawaziri wengine wote wa Babeli. Lolote unalopewa kulifanya, hakikisha umelifanya kwa kiwango cha juu cha ubora. Hawasemaji amina siku hizi. Vijana, mnanielewa ninachokiongea? Binti, anza kujipa mazoezi hayo tangu nyumbani. Ukipewa kupika mboga mama, hakikisha umeipika kwa kiwango cha juu cha ubora. Hawana midomo ya kusema amina. Kama unasoma ukirudi nyumbani likizo, pale nyumbani pabadilike, sebule ibadilike, mazingira yabadilike, yapande kwenye kiwango kingine cha ubora, kwa sababu kuna binti anayejitambua na amejifunza kujiongoza, kuongozwa bila kuagizwa na mama. Unafanya kazi zote za nyumbani. Mama anaamka asubuhi, anakuta kila kitu kiko kwenye mstari. Chai ya baba iko tayari, kila kitu kiko tayari, sebule imefagiliwa, vitambaa vimetandikwa, uwanja umesafishwa, mambo yako mazuri. Binti aliyejituma kaamka saa 12, kila kitu kimekaa kwenye mstari. Unajua nini? Utakapokuwa mwaminifu kwa hilo moja, Mungu anakupeleka kwa level nyingine tena. Haleluya, haleluya. Mnanielewa wadada? Ni aibu mgeni kuja anakuta nguo ya ndani ya mtoto iko sebuleni na kuna binti.
Zingine hata waga hatusemi nakuja, kwa sababu tutaanza kuandaa vingi, na zingine mtu ushashiba. Ziara ya kushtukiza, unakuta binti yuko sebuleni na blazer kwenye kochi, alafu chafu, alafu anajitahidi kuificha, alafu inaning'inia inaonekana kwa chini. Karibu Pastor, Bwana asifiwe sana. Kuna wadada hapa nikiwaangalia hivi mmependeza wote, ni kwa sababu unakuja kanisani. Kule chumbani ulikopaacha, hebu kila mmoja angalia chumbani kwako, unaona palivyo, shuka ilivyo, unaona palivyo, ni kama garage. Lakini umekuja hapa mwenyewe umeona, Bwana asifiwe sana, Mungu mwema. Kule chumbani kwako Mungu ni mwema kweli? Wawili tu wamesema amina, wengine wote mabachela mpo? Mabachela mpo? Jamaa mmoja anataka kuoa pale kanisani kwangu, kaka yake akaja ofisini akasema, wachungaji, vijana wanapotaka kuoa mnawatembelea kuona mazingira wanayoishi, lakini nikamwambia unamaanisha nini? Huyo jamaa chumbani kwake ni kama garage. Yaani vitu ni kama scraper. Socks ngumu ziko hapo, sufuria halijaoshwa sasa liko hapa, hivi kiko hapo, buibui wa kujipimia, neti imechomekwa miezi miwili, shuka ni kama mwanamwali, haijafuliwa miezi miwili, ukijifunika ya baridi yani. Na vijana wa namna hiyo mara nyingi sana ndio wao wako busy kweli. Nataka nioe. Kwa nini? Anataka aoe mtu akuja kumsafishia chumba. Hapo umeoa house girl, hujaoa mke. Akili yako mbovu. Wanaume oye. Wanaume safi. Unafahamu ile neti kama vile kiota cha ndege, unachomokaga mwanaume jioni. Yesu wa Nazareti. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Hebu sema ni kwa kutii. Sema tena ni kwa kutii. Kuna ndoa moja ilifungwa kanisa moja la kule Masumbwe. Unajua siku ya ndoa walinisimulia, moyo wangu uliguswa sana. Siku ya ndoa yule binti aliolewa maeneo nafikiri ya Tabora. Siku ya ndoa yake badala ya vigelegele kanisa lililia. Yaani watu walilia kweli. Kwa nini? Walikuwa wanamfahamu binti alivyokuwa anajitoa kanisani. Binti alivyokuwa mwaminifu kanisani, alivyokuwa kielelezo kwa wadada wengine, alivyotegemeza wadada wengine na kuwatia moyo, binti alivyokuwa amejisimamia. Kanisa lililia kwamba tunapoteza mtu. Kuna wengine hapa ndugu yangu ukija kuchumbiwa, tena bahati nzuri ukachumbiwa mbali, mchungaji atakuandikia barua faster kweli hapa, ili tu kichomi kiondoke. Sema amina mwalimu. Shadrach, Meshach na Abednego wakaleta heshima kwa nchi. Babiloni ikachanua. Nebukadneza alifanya mambo makubwa kwa sababu ya uchumi aliyokuwa nao, mpaka alijenga bustani ya hewani. Aliinua ukuta mkubwa wa udongo na akajenga bustani, waliita bustani ya angani, kwa ajili ya ufahari aliyokuwa nao, maana kuna watu wameinua uchumi wake. Mpaka leo hii kuna mabaki ya hiyo bustani, watu wanaenda kuangalia mabaki ya yale majengo, namna ambavyo ilikuwa imejengwa. Mawaziri wenye wivu wakasema, tunawapataje hawa madogo? Kwenye uongozi hatuwapati, kwenye uaminifu hatuwapati, kwenye rushwa hatuwapati, tutawapata kwenye eneo la mahusiano na Mungu wao. Wakatengeneza mswada ukapelekwa bungeni, ukapitishwa kwamba tunaunda ibada kwa mfalme na sanamu yake. Wakampelekea wazo mfalme, likamuingia vizuri kwamba watu wananiabudu, nimekuwa Mungu mtu. Hii safi sana. Akasaini sheria ya Umedi na Uajemi, sanamu ikachongwa, muziki ukanunuliwa, ikaundwa praise and worship team kwa ajili ya siku ya uzinduzi kwenye uwanja mkubwa.
Serikali nzima iko hapo, baraza la mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya zote za Babeli walimiminika kwenye ule uwanja, na wageni toka falme mbalimbali wamemiminika kwenye ule uwanja. Wanazindua ibada ya sanamu na ibada kwa mfalme. MC anashika maiki anasema, mtakaposikia praise and worship wamepiga muziki ukakolea, hapo ndipo watu mtakapoanguka chini na kuiabudu sanamu na kumwabudu mfalme. Vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Kulikuwa na Waisraeli wengi walipelekwa Babeli, lakini ambao tunaambiwa hawakuinamia sanamu ni watatu tu. Maana yake wengine wote walienda chini. Kwa gharama yoyote, kama kijana, usipoteze utii kwa Mungu wako. Ninaongea na vijana mahali hapa, ninaongea na wadada mahali hapa. Watu wote wakaenda chini. Shadrach, Meshach na Abednego wakasimama wima. Usalama wa taifa wakamwendea Mheshimiwa Rais, kuna mawaziri waandamizi watatu wamegoma kukupa ibada, e mfalme. Mfalme anauliza ni kina nani? Ni Shadrach, Meshach na Abednego. Moyo wake ukamuuma, maana ni mawaziri ambao aliwapenda na walikuwa na mchango kwenye serikali yake. Akasema, niitieni hao vijana. Walipokuja akawaambia, ninawapa second chance. Sheria ya Umedi na Uajemi ilikuwa haina second chance, usipotii ni kifo, na ilikuwa haitanguki. Lakini kwa jinsi mfalme alivyowapenda akasema, jamani, nawapa nafasi ya pili. Shadrach, Meshach na Abednego, si ni kuinama mara moja tu. Ninajua mna dini yenu na mna Mungu wenu, lakini si ni kuinama mara moja tu. Binti, unataka kazi, ajira umepata, nitembee na wewe mara moja tu. Masomo yangu ambayo nayafundisha nitakupa maksi nyingi na nitakupa majibu kabla ya mtihani, lakini nitembee na wewe mara moja tu. Unamjibu nini mwalimu au profesa huyo? Ukipiga dili moja tu umetoka, alafu unajitakasa, unarudi kanisani. Dili moja tu, kafara moja tu, ni kumtoa mama tu. Ukipiga hela unarudi kanisani, ni mara moja tu. Na shetani alimwambia Yesu, ukinisujudia mara moja tu, dunia yote ambayo ilikubidi uende msalabani ukaifie, hautaenda tena msalabani, nitakupa free. Mara nyingi hatupendi Mungu atupeleke hatua kwa hatua, tunataka shortcut. Mara moja tu umeibuka, hata watu hawajui. Mungu akikuinua watu wote wataona, maana Mungu huwa anamchukua mtu hatua kwa hatua, imani hata imani, nguvu hata nguvu, utukufu hata utukufu. Watu watasema dogo alianzia hapa, kafika hapa, tunamuona kwa macho yetu. Mara moja tu utaendelea kuwa house girl hapa nyumbani, lakini mimi baba mwenye nyumba nikuonje mara moja tu, na mama hatajua, vinginevyo nakufukuza, na wewe kijijini kwenu mambo yamepinda. Mara moja tu. Shadrach, Meshach na Abednego, vijana wanaomjua Mungu wao, wakasema, mfalme, kwa habari ya taratibu za kazi na sheria za nchi tutakutii, wewe ni bosi wetu. Kwa habari ya mahusiano yetu na Mungu aliye hai, hakuna atakayeingilia kati. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Naipenda stori ya dada mmoja, anajiheshimu, anamtii Mungu, kajitunza, amepangiwa kazi sehemu fulani, kapanga chumba mahali, majamaa yanafukuzia wapi, dada na msimamo mpaka anaharibikia. Yani umeshawahi kuwa na msimamo mpaka wengine Nalo lione, yaani kwa sababu ya msimamo ulionao mpaka unawachukiza watu, lakini hauyumbi kwenye msimamo wako. Wasela wawili wakasema huyu sasa anajifanya mjanja, tunamvizia. Wakamsoma miezi kadhaa, wakajua huwa anatoka kazini muda fulani, anakuwa anapika pale nje muda fulani, ataingiza chakula, anaenda kuoga, ndipo arudi ndani ale alale, na huwa anaacha mlango wazi. Alipoenda bafuni tu, wasela wakanyata, wakaingia chumbani chini ya uvungu. Dada hana taarifa, katoka kuoga, kaingia ndani. Si unajua watu waga walalagi na nguo nyingi, sababu wanahitaji jamani. Dada akajitupia na kanga yake kitandani saa 8 usiku. Wasela hapa, oya eleweka. Dada anaamka njemba mbili, akili kazunguka ghafla, nikipiga yowe mlango haujavunjwa, wameingiaje ndani? Watu watajua nilikubaliana nao, sasa tumeshindwana, ndio maana napiga kelele. Nikikubali ubikra wangu unaenda na Yesu je, na magonjwa, ushuhuda wangu, wazazi wangu, nani atanioa? Kwa hiyo ndani ya dakika moja akili ilizunguka vuru, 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 vuru. Baadaye akamwambia Roho Mtakatifu, mimi ni mwaminifu kwako, unanitoaje kwenye hii? Roho wa Mungu akamwambia, waambie wakuruhusu uombe kabla mjashiriki. Dada hapo hapo akamwambia, kaka zangu, wala hamna haja kutumia nguvu, mimi si niko hapa na nyinyi si mko hapo, ila sisi wa Pentekoste kabla ya jambo lolote hatujafanya huwa tunaomba, na niruhusu niombe kidogo. Wakasema omba, hata sisi tunasali, omba omba mwanangu faster. Wakakaa kwenye kochi hapo. Dada, unajua aliombaje? Ramokotarabasakaribobobosikara. Ananena kwa lugha afu kimoyomoyo anasema, Mungu, hawa jamaa wote na wageuza, badala ya kuwa Abdalla na Omari na wageuza wawe Hadija na mwingine Asha. Mwenye masikio na asikie neno hili. Wakajikuta yani mitandao yote yani iko flat, yani Voda haisomi, Airtel haisomi, Halotel ndo kabisa. Afu kalipomaliza kuomba kakawaambia kwa mkwala, niko tayari. Sasa mambo hayasomi. Wakabakia washikaji vipi? Ah, noma washikaji. Vipi? Yaani hapa network hamna. Kaka zangu vipi? Wewe achana na sisi wewe. Unajua dada alilala, wanamwangalia kwa macho, walikula kwa macho. Hivi unamfanyia nini sasa? Na mitandao yote haisomi. Kwa hiyo wakawa mabodyguard mpaka saa 12 asubuhi. Kameamka, kaka zangu mpo? Kakawafungulia mlango, kakawaambia bye. Ile nampenda huyu Mungu saa nyingine mchokozi. Ile wametoka tu wamefika kama pale, mitandao yote ikasoma. Wanataka kurudi, kakafunga mlango, bye. Ukimtii Mungu, Mungu hatakuacha. Mitego yote ambayo adui ameiandaa mbele yako, Mungu anaenda kuing'oa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mtu mmoja anayenielewa aseme amina iliyoshiba. Haleluya! Nimesema haleluya. Shadrach, Meshach na Abednego wanaandaliwa mbinu ya kumalizwa. Wanamwambia mfalme, kwa Mungu wetu hakuna anayesimama mbele. Mfalme akasema, hamjanijua mimi ni Nebukadneza. Chochea tanuru mara 7, ninawarosti mchana wa leo. Wakamwambia namna hii, mfalme usihangaike, Mungu wetu ni moto ulao, ana uwezo wa kutuokoa na tanuru yako, e mfalme. Wakampa na ya pili ili asijidai, in case ikitokea. Hata sipotuokoa tunakufa bila kusujudu sanamu yako. Lazima kijana uwe na msimamo, lazima uwe na serikali yako ndani. Mwili usikupeleke, nafsi isikupeleke, nafsi na mwili zikutii wewe, mtu wa ndani, wewe ndio uviagize hivyo. Mnanielewa wadada? Mnanielewa ninachokiongea?
Lazima uwe na msimamo. Niliwaambia juzi, mwili uinuke, utakaa, hupeleki popote. Majira na nyakati vitafika kwa ajili ya mambo hayo. Kijana, unanielewa? Unaweza kuzunguka zunguka ushirika vilabuni huko unatafuta wanawake kwa sababu mwili umekuinukia. Ni hivi, ukiinuka fanya ishu zingine, utaanguka wenyewe. Menuna. Dogo mmoja kwenye kambi moja anatafuta uhalali wa kuanguka kwenye dhambi. Akasema, mchungaji, nina swali. Kwa mfano, tumeenda mbali kwenye kambi ya vijana, unaona? Alafu tunarudi yani na baskeli. Alafu nimembakiza mdada. Alafu tunapita katikati ya msitu fulani. Alafu wenzetu wote wakatuacha. Alafu baskeli yangu ikapata pancha. Alafu tukaanza kutembea kwa miguu, usiku ukaingia. Alafu ikatulazimu tulale porini. Alafu dada akasema anasikia baridi alafu anaogopa wanyama, akaja ili akae karibu yangu. Hivi mchungaji pale nafanyaje yani? Yaani anatafuta sababu ambayo yani ifike mahali nimwambie, kwa kweli hapo hamna ujanja, unamfyeka tu. Hamna ujanja. No, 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 no. Katika mazingira yote lazima ujiwekee msimamo. Hivi naongea na watu mahali hapa? Ninaongea na watu mahali hapa? Lazima uwe na serikali yako ambayo unaisimamia maamuzi yako, na hiyo ndio sifa ya mtu anayejitambua, ana serikali yake. Hawa madogo wanasema umetupa ajira mheshimiwa, ndio. Umetupa uwaziri mheshimiwa, ndio, na tunakutii vizuri na tunajua kwa kukukataa hii amri na ajira zetu ziko matatani na uhai wetu uko matatani, lakini mfalme ni hivi, potelea mbali na ajira, potelea mbali na uhai. Jehova mfalme yeye ni namba moja na hakuna mwingine atakayeingilia kati. Mfalme akaita watu wake wa usalama, chochea moto mara saba. Ile mionzi tu, ile minunurisho ya ule moto ulichoma watu wa usalama, wakapangwa maiti pale. Kama ni vyombo vya habari leo naambiwa, ndugu zangu, kuna hali ambayo sio nzuri kwenye uwanja huu. Ilikuwa ni tukio la furaha kuzindua sanamu ya mfalme, lakini tunasikitika kuambia kwamba mpaka sasa hivi tunapoongea tuna wanajeshi 7 wamepoteza maisha yao, miili yao ndio ile pale, wake zao wanalia, watoto wao wanaomboleza kwa sababu ya Shadrach, Meshach na Abednego. Wameongea mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba hawawezi kumtii, wanamtii Mungu wao. Ndivyo mambo ya imani yanavyoenda. Tutaendelea kukujuza. Mimi ni George Marato, ITV. Hivi naongea na watu mahali hapa? Hivi naongea na watu mahali hapa? Kama naongea na wewe nisikie amina yenye afya. Mfalme anasema funga kamba hawa, tupa kwenye tanuru. Wakawabeba Shadrach, Meshach na Abednego, rushia kwenye tanuru. Ujapopita kati ya moto hautateketea. Ujapopita kati ya mito na maji mengi haitakugharikisha. Hebu mshike Mungu wako, kuwa mtii kwa Mungu wako. Mtu mmoja aseme amina. Wametua ndani ya moto. Moto ulikuwa mwaminifu sana kufanya kazi moja, katakata kamba zilizowafunga. Jaribu lolote linalokuja kwako linakuja kuondoa tu vile vifungo vilivyokuwa vinakuzuia kwenda kwenye hatima yako. Na unajua nini? Lile tanuru lilivyokuwa limejengwa liko bondeni, alafu jukwaa la waheshimiwa liko kwa juu. Kwa hiyo wanaona picha nzima inayoendelea ndani ya tanuru. Mfalme ndo wa kwanza kuona. Walipotua ndani, kamba zinakatika, na waliwatupia watatu, sasa wanaonekana wako wanne. Watu wanapokuandalia mitego ili wakumalize, usihangaike nao. Ni wakati na fursa ya wewe kumdhihirisha Yesu ambaye yuko ndani yako, wanaenda kumwona kwa macho yao. Hebu nisikie amina ya vijana mahali hapa. Mfalme mbele ya macho yake anapata kuwajua Shadrach, Meshach na Abednego kwa levo nyingine. Aliwajua kama mawaziri vijana kutoka nchi ya utumwa. Sasa hivi anawaona kama watenda miujiza. Wanasimama juu ya moto Na mtu wa nne anaonekana ndani ya moto. Vijana mkiwa watii, kuna milango inaenda kufunguka mpaka mtashangaa. Mnanisikia nachokiongea? Kuna vitu Mungu ataenda kufanya kupitia nyie ambavyo hamjawahi kuona mwingine anavifanya. Huko hakuna amina, wacha niangalie huko. Kuna vitu Mungu ataenda kuvifanya kupitia nyie ambavyo hamjaona wengine wanavifanya. Kuna maeneo mtaenda kukanyaga ambayo wengine hawajawahi kukanyaga. Yule dogo ambaye niliwaambia habari zake juzi, mwaminifu na mtii sana, na Mungu amemuinua. Niliwaambia jinsi ambavyo Mungu alimtoa kutoka scratch mpaka kumweka yuko kwenye level nyingine sasa hivi. Ni shemasi, ni mwimbaji, ni mhubiri. Nimezunguka naye kwenye huduma huko na huko. Siku moja ameenda kufanya huduma akaniambia, na ni MC pia. Yaani ana vingi tu, yani multi-purpose. Kama zile spana zile ambazo hazina jina zuri sana, zina matundu mengi mengi zile. Kuna jina moja sio zuri sana kuliongea kanisani. Haleluya. Na wengine wameshanijibu kichwani, ni ile hiyo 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 basi. Dogo ananiambia, nabii, nimealikwa kwenye huduma, naomba uniombee. Nikamwambia Bwana yuko nawe, nenda. Ameenda kwenye tawi letu akawasha moto, akaletewa katoto ambako kalizaliwa kamepata maambukizi kutoka kwa mama yake, kamekwisha, kako hivi, mbavu ziko nje. Dogo akakainua, akaachilia fire. Hebu sema fire. Niliwaambia msiseme fire. Hiyo tuachieni sisi Wasukuma. Sema fire. Dogo ameachilia fire. Kemea ile spirit. Teketeza virus, uzima uingie. Miezi mitatu ameitwa kwenda kumwona yule mtoto amemsahau, bonge la toto, na wamepima na kupima na kupima na kupima, hakuna virus. Mungu anampeleka kwenye level ambazo wengine wengi walikuwa hawajapita kwenye level hizo, lakini siri ni moja, utii. Utii. Na sasa hivi Mungu ameanza kumweka, ameanza kumpa connection na watu wakubwa. Ninarudia tena, Mungu na wapeleke level nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Wewe sio wa kawaida. Mgeukie jirani yako mwambie umekaa na mtu sio wa kawaida mahali hapa. Ni marufuku kujidharau. Mtii Mungu, tii mamlaka, unaenda kutoboa katika jina la Yesu Kristo. Hivi naongea na vijana mahali hapa. Naongea na vijana wanaojitambua mahali hapa. Naongea na vijana wanaojielewa mahali hapa. Wangapi uko tayari kutembea na huyu Yesu aliye hai? Hebu piga kelele kwa Yesu Masia. Haleluya. Ha! Mungu wangu, mfalme anaona ndani ya tanuru Shadrach, Meshach na Abednego kwenye moto wenyewe ndio wanadunda humo ndani. Kuna wengine unafikiri wanakusukumia pabaya, kumbe ndio wanakusukumia kwenye hatima yako. Hebu sema amina mahali hapa. Hebu mgeukie jirani yako mwambie umbea wako naupenda sana, unanisaidia kunipeleka kwenye hatima yangu. Usijililie wala usimlilie Mungu, itumie vita hiyo kwa faida, iwe daraja kukupeleka mahali Bwana anataka uende. Kama kuna mtu ananielewa, hebu aseme wow. Mgeukie jirani yako, gonga tano, mwambie wow. Mwambie endelea kunisema tafadhali. Mwambie endelea kunichonganisha na watu tafadhali, maana unanisaidia niende mahali fulani. Kama kuna mtu amenielewa, ampe Yesu makofi yanayomstahili. Usiogope kelele za watu, usiogope majungu ya watu, usiogope midomo ya watu. Hiyo ni catalyst kwako kukupeleka mahali Bwana anataka. Sema amina moja iliyojaa. Rabo saka rabayaba. Siogopi maneno ya adui, siogopi milima anayoiandaa adui. Na nimejiwekea sera moja, shetani akisimama mbele yangu achague mawili, aachie njia au awe daraja. Nikisema toka atoki, toka atoki, toka atoki, napanda juu yake, naendelea mbele na safari yangu. Mtu mmoja aseme amina iliyojaa. Anipotezei mwelekeo wangu. Wow.
Mashaka. Wangapi wana mpango wa kuendelea kunisikiliza? Mfalme anaita watu wake, anauliza, tulitupia watu wangapi? Mheshimiwa Rais, tulitupia watu watatu. Mbona ninaona kuna wanne humu ndani, na wanne anafanana na mwana wa miungu. Mungu wangu, napenda nimdhihirishe Yesu wangu. Amina yako mbaya. Napenda nimdhihirishe Yesu wangu. Pale shuleni kwenye bweni lenu, hebu mdhihirishe Yesu wako. Yule mshirikina anayelala huko bwenini, kazi yake ni kuloga wanafunzi. Akija kwako hakuoni peke yako, anaona kuna kiumbe kingine pembeni yako. Sema amina moja iliyojaa. Pale kwenye nyumba mliopanga, kama mama mwenye nyumba ni mchawi, mimi nilisema namna hii, achague mambo yafuatayo: moja, aache uchawi aokoke; mbili, uchawi wake wote ufe; tatu, kama na yeye anapenda afe; nne, anirudishie kodi ya nyumba na aniombe kwa upole nihame. Mtu aliyeokoka huwa hakimbii nyumba kwa sababu mama mwenye nyumba ni mchawi. Mtu aliyeokoka popote unapoingia, serikali ya mbinguni imeingia. Na nyumba yoyote utakayopanga, wapangaji wote wamepata promo ya kuishi kwa amani, maana serikali ya mbinguni inafanya kituo mahali hapo. Na wote ambao ni washirikina wakija, mlikuwa watatu ndani, wewe, baba yako na mama yako, wanaona na mtu wa nne, Yesu Kristo yuko maeneo hayo. Hivi kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa? Nasema kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa? Ukifungua biashara eneo lile, wafanyabiashara wa pale, bwana, wale jamani washirikina wanakuloga, watu wengi wamekata mtaji. Hilo ndio eneo la wewe kwenda kutenga biashara yako. Wanapokuja kwako watamuona mtu wa nne akiwa amesimama upande wako, mwana wa Mungu aliye hai, simba wa kabila la Yuda, yeye asiyeshindwa, Alfa na Omega, jana, leo na hata milele. Sema amina yenye afya. Vijana, mnanielewa ninachokiongea? Mnanielewa ninachokiongea? Mheshimiwa Rais anasema sasa, watu wa usalama watoeni hao vijana. Jamaa anasema mfalme, labda utunyonge tu, tumeshazika saba. Nani asogelee tanuru? Kuna wengine wameshakuwa roast muda sio mrefu. Nani asogelee? Kwa heshima zote, Mheshimiwa Rais, tanuru alisogeleki. Kuna level Mungu anaenda kukupeleka, hakuna mwingine anaweza kuisogelea. Hamjanielewa? Kuna level ya utukufu Mungu anaenda kulipeleka kanisa lake. Feki feki zote hazitaweza kusogelea. Watakuwa wanaangalia kwa mbali. Unajua nini? Mfalme ndo akageuka MC, akashika maiki. Enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, ndio mkuu, njooni huku nje. Kwa nini? Level aliyoenda hakuna wa kuwasogelea. Wao ndio wa kutoka, wao ndio wa kuamua kubaki kwenye level ile. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Mara nyingi wanawaambia watu, ukijua wewe ni wa level ya juu, huwezi ukajihangaisha na watu wenye umbea. Ni wa level ya chini sana, wewe uko level ya juu sana, usijihangaishe nao.
Mnajitambua? Juzi mlikuwa mnaniambia ndoto zenu hapa, na mimi nasema namna hii, kuna madaktari hapa wanaojitambua. Amina yenu mbaya hasa huku. Kuna mainjinia hapa wanaojitambua. Kuna wafanyabiashara hapa wanaojitambua, ambao Mungu atawapeleka level ambayo sio ya kawaida. Hivi mnamwamini huyu Mungu tuliye naye? Mnamwamini huyu Mungu tuliye naye? Alimtoa Ibrahimu kwenye nchi yao akampeleka kusikojulikana. Ibrahimu alienda kupanda basi stendi na hajui anapanda basi gani na anaelekea wapi. Na kule alikokwenda Mungu alienda kumuinua mpaka akawa na jeshi la familia lililopiga wafalme wanne. Majeshi ya nchi nne yalipigwa na jeshi la familia. Ukimtumainia Mungu, ukamtii Mungu, kuna level anakupeleka, unaenda kufanya maajabu. Mfalme akasema, Shadrach, Meshach, Abednego, ndiyo mzee, njooni huku nje. Wakapanda. Unajua nini? Kamera zote sio tena kwenye jukwaa la rais na wageni wake, spotlight yote ikageukia kwa vijana watatu. Yaani wao ndio wakawa habari ya mjini. Sanamu imesahaulika, mfalme kasahaulika, mfalme kawa MC, afu wenyewe ndio habari ya mjini, wanatoka ndani ya moto. Ay. Kamera zote na kila mwandishi alijitahidi yeye ndo aonekane. Ndugu zangu, kama fuatilia kamera yangu, hawa ndio Shadrach, Meshach na Abednego ambao waliingia ndani ya moto na wametoka ndani ya moto. Sema amina moja iliyoshiba. Kuna shamra shamra hapa ndugu zangu, hata wale maskari waliokufa, msiba umesahaulika, mfalme amesahaulika. Huwezi amini, Mheshimiwa Rais amekuwa MC wa tukio la leo, sanamu imesahaulika. Habari yote ni kwa Shadrach, Meshach na Abednego na Mungu wao Jehova aliyeinuliwa juu. Unajua nini? Hawakutoka kwenda kukaa tena kwenye kiti cha kwenye kaeneo kama waziri, walienda kukaa high table. Sasa kama rais ndio MC utakaa wapi? Halafu sheria ya Umedi na Uajemi ilikuwa haitanguliwi wala haivunjwi. Mheshimiwa Rais akavunja sheria bila kupitia bungeni. Akasema kuanzia leo ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, na wala sio sanamu tena, wala sio mfalme tena, Jehova Shama, Jehova Rafa, Jehova El Gibo. Hebu sema amina iliyoshiba. Jehova Nisi, Simba wa kabila la Yuda, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, jana, leo na hata milele. Ha! Na akasema mfalme hivi, akaunda sheria nyingine bila kupita bungeni, hakuna cha mswada, ikatungwa hapo hapo kwenye tukio. Kuanzia leo atakayesema neno kinyume na Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, naua. Na wale mawaziri wote walioleta umbea na kuunda hiyo conspiracy walikamatwa na familia zao na kuteketezwa. Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego akainuliwa. Utapita nyakati ni kama umetumbukizwa mahali pa kuteketea na kupotea, kumbe ndipo Mungu wako anaenda kuonekana. Na sio tu anaonekana kwako, mpaka na kwa jamii inayokuzunguka, familia inayokuzunguka, majirani wanaokuzunguka. Kuna watu hapa mnaenda kufanya maajabu. Mtu mmoja aseme amina. Kama unajielewa, hebu sema amina iliyoshiba. Lakini barabara yako kuelekea kwenye hiyo hatima yako unaisafishaje? Ni kwa kutii, ukilifuata neno